Ninaelezwa kwamba tuko tayari kabisa kuanza mjadala wetu, na leo tunajadili tatizo sugu la uhaba wa mafuta nchini Burundi, changamoto ambayo imeathiri maisha ya kila siku ya wananchi na uchumi wa taifa hilo kwa ujumla. Kutoka foleni ndefu katika vituo vya mafuta, bei za juu kwenye soko la magendo, hadi usafiri wa umma kusimama na huduma muhimu kama afya na chanjo za watoto kukwama. Changamoto hii imegusa kila kona ya maisha. Serikali ya Burundi imelaumu uhaba wa fedha za kigeni, huku wakosoaji wakishtumu kwa kuhodhi biashara ya uagizaji mafuta kupitia kampuni inayodaiwa kumilikiwa na familia ya viongozi wa juu serikalini. Leo tunazungumza na Amida Isa, mwandishi wa DW nchini Burundi anayefuatilia kwa karibu hali ya kila siku ya wananchi, lakini pia katika laini ya simu tunaye mchambuzi wa siasa za Burundi Ali Mali ambaye atatusaidia kuelewa mizizi ya tatizo hili na mustakabali wake. Kama mnanisikia, Amida Isa na Ali Mali, karibuni katika mjadala wetu wa leo.
Asante sana, asante kwa kutukaribisha.
Naam. Kwako Ali Mali, wakati tukimsubiri Bi Amida, nianze kwako. Tatizo hili limekuwepo kwa muda mrefu nchini Burundi, pengine unadhani kwa nini linaendelea kila wakati bila kupatiwa utatuzi?
Kuendelea kila wakati bila kupatiwa utatuzi ni udhaifu wa serikali ambayo swala hili tayari kwao limekuwa ni lizito sawa na mazingira ya ugumu wa swala hili na muda ambao limechukua. Kwa kweli serikali hivi sasa inashindwa kulitatua tatizo hilo kwa sababu ambazo zinaeleweka. Utawala bora hakuna, uongozi mzuri hakuna, uwazi, uporaji usiokuwa na mipaka, kiasi kwamba nchi hiyo imepoteza imani katika ulimwengu wa soko la mafuta. Kwa hiyo nadhani ni mengi ambayo yanaikabili serikali ya Burundi kwa sasa.
Kwako Amida, wewe umekuwa ni mwakilishi wetu hapo Bujumbura, na ukitazama hali inavyoendelea, umezunguka maeneo kadhaa na kuzungumza na wananchi wanaokabiliana na tatizo hili. Uhalisia ukoje kwa raia wa kawaida? Je, maisha yao ya kila siku yamebadilika vipi kutokana na tatizo hili?
Ni kweli kuna mabadiliko makubwa katika maisha ya raia Burundi kama inavyotambulika ukilinganisha na nchi nyingine za eneo letu la Afrika Mashariki na hata Afrika ya Kati. Ilikuwa na maisha ya kiwango cha chini. Hapa ulikuwa na franga za Burundi kama 10,000 unaweza kukidhi mahitaji ya siku, lakini kwa sasa kwa raia wengi ni vigumu kabisa, hawawezi kufanya hivyo. Ikija ile la ugumu wa usafiri, ikija bei za bidhaa mbalimbali zimeongezeka sana. Kwa hiyo kuna ugumu mzito mkubwa sana sana katika maisha ya raia ya kila siku, na juhudi zinafanyika upande wa serikali. Wamejaribu kupanga bei, lakini na pale ambapo bei hiyo ya serikali zinakuwa haziheshimishwi, wanajaribu kuchukua hatua, lakini pengo ni kubwa, pengo ni kubwa, linatakiwa juhudi kubwa zaidi.
Asante sana Bi Amida, nitarudi kwako. Bwana Ali Mali, tatizo umesema ni sababu nyingi sana ambazo zinachangia utawala mbovu, changamoto za kimataifa, lakini kwa upande wa serikali wamesema kumekuwa na ukosefu wa fedha za kigeni. Hilo unaliona kwamba ndiyo sababu kubwa ambayo inachangia katika tatizo hili?
Ni moja ya katika sababu, lakini pia kukosekana kwa sarafu za kigeni pia kuna sababu pia. Kwa hiyo ni lazima tutambue au tuwafahamishe watu kwa nini sarafu za kigeni zinakosekana nchini Burundi. Ikiwa tatizo ni hilo, serikali ijibu swala hilo hilo ambalo kwa nini sarafu za kigeni zikosekane nchini Burundi. Kwa hiyo utawala mbaya ambapo nchi haizalishi hivi sasa, pesa za kigeni zitatoka wapi? Uporaji na umilikaji wa pesa za kigeni katika manyumba ya watu ambao ni vigogo serikali. Serikali haina akiba tena benki. Tumeshuhudia mpaka akiba ya benki kuu inachukuliwa, akiba ya mafuta ya taifa ambayo ilikuwa ni hazina ya kulinda matatizo kama haya yasitokei. Yote hayo hamna hivi sasa. Kwa hiyo ni serikali ambayo Haina ulinzi wowote, haina uhakika wowote wa kuweza kupatia ufumbuzi swala hilo, na kutupa thamani kwa sarafu ya Burundi yenyewe pia kunalitatiza serikali kuweza kupata sarafu za kigeni, kwa sababu ni rekodi ambayo ilikuwa haijatokea katika historia ya Burundi, pesa ya Burundi kuweza kuanguka kiasi hichi ambacho imeanguka leo.
Hapo hapo nikiwa nasalia kwako Bwana Mali, kumekuwa na lawama na minong'ono kwamba kuna kampuni inayodaiwa kuwa na uhusiano wa kifamilia na viongozi wa serikali ambayo imehodhi biashara ya uagizaji mafuta. Unadhani hili lina athari gani kwa ufanisi wa kupatikana kwa suluhisho la tatizo hili?
Kwa kweli mimi nadhani biashara ya mafuta haijamchagua mtu fulani afanye biashara hiyo. Ikiwa kama ni kampuni hiyo iko karibu na familia ya rais na misingi ya utawala ni bora, soko la kimataifa la mafuta halijakataza hiyo, lakini lile ambalo linasababisha familia hiyo kuweza kuto kufaulu kuuza mafuta ni kutoheshimisha misingi ya biashara yoyote na utaratibu wa biashara hiyo ya mafuta, kiasi kwamba wanashindwa kulitoa wazi sasa, kuwapa au kuwakabidhi watu ambao wana uzoefu na wana mikono mirefu katika ulimwengu huo wa biashara ya mafuta waweze kufanya kazi, kwa sababu wanahofia faida zile ambazo zimewafanya wahodhi kampuni hiyo watazipoteza. Kwa hiyo wanang'ang'ania kitu ambacho tayari kimeshawashinda, mzigo ambao tayari umeshawashinda hata kubeba wala kutua. Kwa hiyo wako katika hiyo hali hivi sasa serikali ya Burundi, na yote hayo ni kwa sababu ya utawala mbaya na matumbo marefu.
Asante sana, nitarejea kwako Amida. Wewe uko Bujumbura. Ni sekta gani ambazo zimeathirika zaidi na tatizo hili kila siku katika maisha ya kila siku? Tatizo ni sekta zipi ambazo zimeathirika zaidi?
Kama nilivyozungumzia hapo awali ni kuwa tatizo hili ni kubwa na juhudi zinazofanyika mpaka sasa zinaonekana matunda ni hafifu. Kwa sababu ukichukua kwanza sekta ya usafiri imekuwa ngumu sana mtu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, hasa kwa raia wenye kipato cha chini. Ni kama bei ya nauli imepanda zaidi ya mara tano mara saba katika baadhi ya mikoa, na hata baadhi ya magari ya watu binafsi kutokana na kipato, mishahara ya serikali imesalia kama ilivyo kwa zaidi ya miaka 10, hakuna hata senti inayoongezeka. Gari nyingi ukiziona zimesalia kwenye vituo kwa zaidi sasa ya mwezi mzima, zinasubiri kupata orodha ya mafuta itolewe ama mafuta yaingie nchini. Na kama mlivyofuatilia hivi karibuni, kulikuwa na changamoto kubwa ambapo mamlaka ya usambazaji umeme ilisema inafanya marekebisho, marekebisho ya mitambo yake, hali ikapelekea katika baadhi ya hospitali kubwa kubwa wakapata shida ya kupata mafuta ya kuweza kuweka kwenye jenereta zao ili huduma ziendelee kutolewa. Taarifa zikatoka, maiti wanaharibika. Kwa hiyo ni sekta nyingi, hiyo ni sekta nyingi zimeharibika. Hata ule mzunguko wa pesa umekuwa mgumu. Yani ukipata tuchukue kama dola 100 kwenye masoko yasiokuwa halali inauzikana 730,000. Yani ukiipata ni fumba fumbua inakuwa imekatika.
Imekatika.
Yani hata kwenu magharibi hapo Ujerumani ukiwa na dola 100 unaweza kula siku mbili siku tatu. Leo Burundi imekuwa kwa wengi imekuwa shida.
Asante na kushukuru sana Bwana Ali Mali. Umemsikia Amida akitaja kwamba serikali imekuwa na inachukua baadhi ya juhudi katika kutatua tatizo hili. Unadhani juhudi hizi zinaweza kuleta nafuu kwa muda mfupi au ni suluhu za muda mrefu? Kwa mfano mikakati kama usajili wa mfumo wa kidijitali ili kudhibiti mgao wa mafuta. Juhudi hizi za serikali zitazaa matunda?
Kwa kweli nadhani ni juhudi za mkosefu, kwa sababu tatizo sio kwamba kuna tatizo la mafuta duniani. Na tatizo sio mgao mbaya nchini. Tatizo ni mafuta hayaingii nchini. Nchi haina uwezo wa kununua mafuta kwa sababu madeni ambayo wako nayo katika soko la mafuta hayalipiki hivi sasa kwa sababu ya ukosefu wa sarafu. Kwa hiyo vikwazo ambavyo tayari wamewekewa Katika kununua mafuta hivi sasa ni kwanza walipe madeni yaliyotangulia, na yanaomba sarafu ambazo ni nyingi hivi sasa na serikali haina. Kwa hiyo yale mafuta ambayo Burundi ingepata kiwango kile, leo hawana uwezo wa kukipata kiwango kile. Kwa hiyo yale yanayokuja nchini ni madogo kiasi kwamba yanawashughulisha sasa katika harakati ya ugavi wa mafuta na mifumo ya kidijitali ambayo haina maana, haina maana. Swala ni kujiuliza kwa nini mafuta hayapatikani ya kutosha Burundi, sio mfumo wa ugawaji, hapana. Kwa hiyo yale yale machache tena yakija, viongozi na mifumo, kwa sababu ya utawala mbaya, yanakuwa yanahodhiwa na viongozi na baadhi ya watu, tena yanakuwa tena hayapatikani licha kuwa ni madogo. Kwa hiyo matatizo ni mengi kiasi kwamba mtu
Kwa haraka haraka, Bwana Mali, changamoto hizi tunaweza tukazitatua vipi nchini Burundi?
Changamoto hizi kuzitatua ni mambo ambayo ni mepesi kwa wale ambao wanaweza kuyatembelea au kuyafuata. Ni kuboresha utawala bora, uhusiano wa kisiasa uwe bora nchini na uhusiano wa kidiplomasia uwe bora na nchi zingine ambazo ni nchi tajiri, ambazo ni nchi kubwa, kwa sababu Burundi sasa iko katika aina ya vikwazo. Kwa hiyo bila utawala bora nchini na uhusiano wa kidiplomasia, ili Burundi iweze kufunguka. Burundi ni kama mtu kafungwa kamba mikono na miguu, alafu unamwambia jishughulishe, tafuta riski. Kwa hiyo itakuwa ni shida.
Na kushukuru sana. Upande wa pili mwenzangu Tatu Karema alikuwa akifuatilia katika mitandao ya kijamii na kuna lolote ambalo wamechangia kuhusiana na mada yetu, wanasemaje?
Na Esther Joel hapa anasema ni changamoto kwa kweli, maana tangu mwaka jana ilikuwa hivyo, tulipata shida kubwa. Serikali itafute suluhisho juu ya hilo, la sivyo nchi itayumba sana. Mkulima halisi Baba Charity anasema ni vyema serikali ya Burundi ikafanya jitihada zikafanyika kuhakikisha nishati inapatikana, kwani nishati ndio kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Na Jafar Kopo yuko Tanzania, huyu anasema tatizo la uhaba mafuta Burundi limekuwa likijirudia, serikali inakwama wapi? Maneti Magongo wa Iringa anasema tatizo la uhaba mafuta Burundi linatokana na uongozi uliopo na mahusiano na nchi zitoazo mafuta kwa wingi.
Yale ambayo ameyaelezea hapa Bwana Ali Mali, ninawashukuru sana, muda wetu umetutupa kisogo. Ninakushukuru sana Bwana Ali Mali, mchambuzi wa siasa za Burundi, na Amida Isa, mwandishi wetu Bujumbura. Asanteni sana.
Asante sana.
Naam, msikilizaji na mtazamaji, ulikuwa ni mjadala wetu kuhusiana na tatizo sugu la uhaba wa mafuta nchini Burundi, kama ulivyowasikia washiriki wetu. Ninakushukuru pia wewe kwa kutufuatilia. Endelea kuwa nasi.